Jambo, leo ni Jumatatu ya Desemba 28 mwaka 2020. Mimi ni Yusuf Mazim na karibu sana katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii,
Ich freue mich, dass ich dabei sein durfte, obwohl ich auch schon 92 bin.
Nimefurahi nimekuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kupatiwa chanjo na hili ni jambo jema sana.
Ne? Ich bringe ja auch keine Gefahr mehr verantworten. Das ist auch tröstlich. Ne?
Nchi za Ulaya zimeanza kampeni kubwa ya pamoja ya kutoa chanjo ya COVID-19 kwa umma. Waandishi wa habari watatu washambuliwa na jeshi la polisi nchini Uganda wakiwa katika msafara wa mgombea urais wa upinzani Robert Kyagulanyi. Na katika mfululizo wa makala za mwisho wa mwaka hii leo tunakurejesha moja kwa moja katika matukio makubwa muhimu ambayo yamejitokeza katika michezo mwaka 2020.
Control the play in midfield, the way that Maradona has been able to do. It's one of the World Cup great goals.
Lakini kabla ya kuanza kuangalia taarifa zetu kwa kina hii leo, kwanza kabisa nampisha mwenzangu Phyllis Mwatee kwa ajili ya muktasari wa habari.
Naam, Yusuf, habari kuu asubuhi ya leo. Rais Trump anaripotiwa kutia saini sheria ya matumizi ya pesa za serikali kiasi cha trilioni 3 zinazonuia kutumika kusaidia walioathirika na janga la korona. Bwana Trump ambaye yuko Florida hapo awali alikuwa amepinga mswada huo, lakini alikuwa chini ya shinikizo kutoka kwa wanachama wa Republican na wa Democrat. FBI inasema kwamba chembechembe za vinasaba kutoka kwa mabaki ya jengo lililolipuka katika mji wa Nashville siku ya Krismasi zinalingana na sampuli zilizochukuliwa kutoka nyumbani kwa mtuhumiwa. Polisi wanaamini mtu huyo Anthony Warner alijilipua kwa makusudi nje ya ofisi ya mawasiliano na kukatiza mawasiliano kote katika jimbo hilo na kujeruhi watu watatu. Wakala maalum wa FBI anayesimamia uchunguzi huo Doug Korneski amesema inaonekana kwamba Warner alifanya shambulio hilo peke yake.
We're still following leads, but right now there is no indication that any other persons were involved.
Bado tunafanya uchunguzi, lakini mpaka sasa hakuna dalili kwamba kuna watu wengine waliohusika. Tumekagua video inaonyesha mazingira ya gari lililotumika na hakuna ushahidi kuwa kulikuwa na mhusika mwingine tena.
Our security video surrounding the recreational vehicle as well as saw involved.
Habari hii ndio tunayojua kwa sasa, ambapo ni baada ya siku chache tu za kufanya uchunguzi.
Again, this information is what we know after just a few days of investigative efforts.
Ameendelea kusema ni mapema sana wakati huu kuweza kutambua nia kamili ya Warner kutekeleza shambulio hilo.
Right now we're looking at any and all not in a position we can speculate on that now.
Hivi sasa tunaangalia sababu zote zilizomsukuma kufanya hivi.
We are interviewing individuals that we've identified that are known to the suspect.
Kwa sasa bado hatuwezi kubashiri juu ya hilo. Tunawahoji watu ambao walimjua mtuhumiwa.
We are also asking the public who, they know him, they know, have spoken to him and know his ideology or anything that might have motivated him, have spoken to him or know his ideology or anything that might have motivated him.
Tunauliza pia umma ukiwa wanamjua. Iwapo ulizungumza naye au kujua itikadi yake au kitu chochote ambacho kinaweza kumchochea, basi tungetaka kuzungumza nawe.
We're interested in speaking to you.
Afrika Kusini imesajili zaidi ya visa milioni 1 vya COVID-19 tangu kuzuka kwa ugonjwa huo mwezi wa Machi. Takwimu za idadi hii zinakuja siku chache tu baada ya mamlaka ya Afrika Kusini kuthibitisha kugunduliwa kwa aina tofauti ya virusi vya korona inayosambaa kwa kasi zaidi. Na maafisa katika Jamhuri ya Afrika ya Kati wametangaza uchaguzi mkuu kufanikiwa licha ya shambulio la waasi ambalo liliwaacha watu wengi wakishindwa kupiga kura. Msemaji wa serikali amesifu kujitolea na dhamira ya watu katika kukaidi waasi ambao waliwaonya wasishiriki katika kura. Afisa wa uchaguzi amesema idadi ya waliojitokeza ilikuwa nzuri licha ya kile alichokiita wasiwasi mdogo tu wa usalama katika maeneo machache. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikutangazia moja kwa moja kwenye FM redio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Mimi ni Yusuf Mazim. Na tuanze basi moja kwa moja taarifa zetu asubuhi ya leo. Nchi za Ulaya zimeanza kampeni kubwa ya kutoa chanjo ya COVID-19 kwa umma, hatua ambayo inatajwa kama ya unafuu zaidi dhidi ya janga hilo. Zaidi ya watu milioni 400 kutoka nchi 27 za umoja huo wanatarajiwa kufikiwa kwa awamu na chanjo hiyo iliyoanza kutolewa mapema hapo jana. Miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kupatiwa chanjo hiyo ni wahudumu wa afya na wazee, ikiwemo mama huyu ambaye ana umri wa miaka 92 kutoka Ujerumani.
Ich freue mich, dass ich dabei sein durfte, obwohl ich auch schon 92 bin.
Nimefurahi nimekuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kupatiwa chanjo.
Ne?
Ingawa nina miaka 92, siwezi sasa kuambukiza wengine, na hili ni jambo jema sana.
Und ich bringe auch keine Gefahr mehr verantworten. Das ist auch tröstlich. Ne? Ich bringe auch keine Gefahr mehr verantworten. Das ist auch tröstlich. Ne?
Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen anasema kwamba ni muhimu pia kwa chanjo hiyo kutolewa kwa nchi jirani na umoja huo kwa sababu usalama utapatikana kama kila mtu atakuwa salama.
Wir haben deutlich mehr Impfdosen zur Verfügung im Jahr 2021, als wir für die Europäerinnen und Europäer brauchen.
Tuna kiwango kikubwa cha dozi za chanjo kwa ajili ya mwaka huu na mwaka ujao kuliko hata mahitaji ya Ulaya na raia wake.
Das haben wir bewusst so angelegt, denn wir wollen auch gut für unsere Nachbarschaft sorgen.
Tumefanya hivyo makusudi kwa sababu tunataka kuwalinda majirani zetu.
Wichtig ist, dass Menschen bereit sind, sich impfen zu lassen. Die Impfstoffe sind sicher und sie sind wirksam.
Ni muhimu watu kuwa tayari kupatiwa chanjo. Chanjo hii ni salama na ina ufanisi, si tu kwa ajili ya kulinda watu, lakini pia na mazingira yanayotuzunguka kwa ujumla.
Sie sind nicht nur ein Schutz für die Menschen selber, sondern auch natürlich für ihre Umgebung. Sich impfen zu lassen. Die Impfstoffe sind sicher und sie sind wirksam. Sie sind nicht nur ein Schutz für die Menschen selber, sondern auch natürlich für ihre Umgebung.
Kwa mujibu wa takwimu rasmi kutoka shirika la afya duniani, zaidi ya watu 350,000 kutoka nchi za Umoja wa Ulaya wamefariki dunia kwa ugonjwa wa COVID-19, huku ukiathiri wengine zaidi ya milioni 14 tangu janga hilo kuripotiwa barani humo. Tukirejea barani Afrika, kuna zaidi ya watu milioni 2.6 wameathirika na maambukizi ya virusi vya korona, huku vifo vikifikia zaidi ya watu 62,000. Afrika Kusini imeendelea kuwa taifa la kwanza katika bara la Afrika kuwa na idadi kubwa zaidi ya waathirika wa COVID-19. Habari zaidi na Omar Mkambara.
Taifa la Afrika Kusini limekuwa taifa la kwanza barani Afrika kuwa na zaidi ya visa milioni 1 vya waathirika wa virusi vya COVID-19. Katika taarifa ya waziri wa afya Zweli Mkhize iliyotolewa hapo jana, ilionyesha ni namna gani hali ni mbaya katika taifa hilo, akithibitisha kwa sasa maambukizi yamefikia zaidi ya watu milioni 1 huku watu 26,735 wakiwa wamefariki dunia tangu ulipozuka ugonjwa huo nchini humo. Na mamlaka nchini Afrika Kusini zimekubali kuingia kwenye awamu nyingine ya maambukizi ya virusi vya korona.
There can no longer be any doubt
Bila kuwa na shaka yoyote ni kwamba Afrika Kusini imeingia kwenye wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona.
that South Africa has entered the second wave of coronavirus infections.
Ongezeko hilo la idadi limekuja siku moja baada ya Wizara ya Afya ya taifa hilo kuthibitisha kuna ongezeko kubwa na la haraka la maambukizi ya COVID-19 na kukiwa kuna aina mpya ya virusi vya COVID-19. Aina mpya ya virusi vya korona ijulikanayo kama 501 V2 inaaminika inasababisha kuongezeka kwa haraka maambukizi ya virusi katika taifa la Afrika Kusini. Aina hii ya virusi vya korona ilitambuliwa na mtandao wa wanasayansi wa Afrika Kusini ikianzia katika mkoa wa Cape Mashariki na kisha kuenea kwa haraka katika maeneo mengine ya taifa hilo. Mapema wiki hii serikali ya Uingereza ilipiga marufuku wasafiri kutoka Afrika Kusini kuingia nchini humo kwa sababu ya kuwa na ripoti ya aina tofauti ya kirusi. Rais Cyril Ramaphosa anatarajiwa kutangaza hatua kali za kuchukua na kuzuia watu kutoka nje ili kuzuia kuendelea kuenea kwa kasi virusi vya COVID-19. Lakini hata hivyo, rais huyo wa Afrika Kusini ameeleza serikali yake itawachunguza wale wote wanaotumia vibaya fedha za kupambana na COVID-19.
I have authorized a special investigating unit probe any allegations relating to the misuse of COVID-19 funds all spheres of the state.
Nimeidhinisha kitengo maalum cha uchunguzi kuchunguza madai yoyote yanayohusiana na matumizi mabaya ya fedha za COVID katika nyanja zote za serikali.
Mbali na Afrika ya Kusini, Morocco ni taifa jingine la Afrika lenye idadi kubwa ya waathirika wa virusi vya COVID-19. Mpaka sasa watu 432,000 wameambukizwa virusi vya COVID huku vifo vikiwa ni watu 7,240.
Taarifa ya Omar Mkambara. Tuelekee sasa nchini Uganda ambapo waandishi wa habari watatu walikuwa wakiripoti kampeni za uchaguzi wa mgombea urais wa chama cha NUP nchini humo, Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, wameshambuliwa na jeshi la polisi wilayani Masaka. Hii ni baada ya polisi na jeshi la UPDF kudaiwa kwamba wamemzuia mgombea huyo kutumia barabara iliyofungwa na magari ya polisi, wakimtaka kuzunguka sehemu nyingine akielekea kwenye mkutano wa kampeni katika wilaya jirani ya Lwengo. Mwandishi wetu Isaac Mumena yuko na taarifa kamili.
Ni jeshi la polisi likiwatawanya wafuasi wa chama cha NUP na mgombea wa chama hicho Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine wakielekea katika mkutano wa kampeni wilaya ya Lwengo, kilomita 180 kutoka mjini Kampala. Katika vurugu hizo, waandishi habari watatu wamejeruhiwa akiwemo Ashraf Kasirye wa Ghetto TV ya Bobi Wine ambaye hali yake ni mahututi katika hospitali ya Rubaga mjini Kampala, Daniel Lutaya wa NBS na Ali Mvule wa NTV. Bobi Wine amesitisha kampeni na kumleta Ashraf mjini Kampala kupata matibabu zaidi, lakini njiani karibu anafika walipata kizuizi cha polisi, na katika kizuizi hicho Mmoja wa walinzi wake amegongwa na gari la polisi na kufariki papapo, kama anavyoelezea Bobi Wine.
Kuba byangu, bigenda kubaamu amaziga, bigenda kubaamu obulumi.
Uchaguzi huu hautakuwa rahisi, utakuwa wa machozi, machungu na kufungwa gerezani. Lakini msitetereke ndugu zangu. Habari za kusikitisha ni kwamba ndugu yetu Frenki ameuawa hapo Busega na askari wakituzuia kumpeleka Ashraf hospitali.
Abafuba okulaba nti oba oli awo Ashraf tumutuusa late.
Msemaji wa jeshi la polisi Fred Enanga katika maelezo aliyoyatoa kwenye mtandao wa kijamii ameeleza kwamba mwandishi habari wa TV ya Ghetto Ashraf Kasirye hakupigwa risasi kama chama cha NUP kilivyofahamisha, bali ni risasi ya mpira wa moshi wa gesi, na kusema kwamba wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na kuwalinda waandishi habari. Wakati huo huo, tume ya uchaguzi imesitisha kampeni wilaya 13 zikiwemo Kampala, Wakiso, Jinja na Masaka.
Campaign meetings.
Mikutano ya kampeni kwa maeneo hayo yamesitishwa mpaka hapo baadaye. Ni katika ngazi zote za wagombea. Mgombea ambaye anavunja kanuni za wataalamu wa afya yuko hatarini kupigwa marufuku kuendelea na kampeni hata kama hakuna maambukizi makubwa ya korona.
The high risk transmission.
Upande wa upinzani unasema ni ngome yao. Asumani Basalirwa ni mwenyekiti wa chama cha upinzani cha Jema, pia mwanasheria wa Robert Kyagulanyi.
Sisi siwezi kufanya kampeni Masaka, Kampala, Wakiso, hizo fasi zozote wananchi wanatupenda sana. Sasa tunaona hiyo directive imetolewa sababu hawa wanagopa kuona sapoti yetu kwa fasi hizo zozote.
Leo mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha NRM Yoweri Museveni alitakiwa kuanza kampeni zake wilaya ya Kampala. Sasa itabidi wabadili ratiba yao.
Taarifa moja kwa moja ya Isaac Momena kutoka Kampala, Uganda, na anatupeleka kwa upande wa michezo. Omari Mkambara yuko hapa. Cristiano Ronaldo, tuzo kabatini kibao kila siku.
Ingekuwa muziki tungesema yule kama Ronaldo hapa Bongo.
Karibu sana.
Shukran. Kama ambavyo amesema Yusufu Mreno, Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ameshinda tuzo mchezaji bora wa karne katika tuzo za Globe Soccer Awards zilizofanyika jana huko Dubai. Ronaldo aliwapiku nyota wengine wengi, lakini akimpiku mpinzani wake Lionel Messi, akimpiku Masri Mo Salah pamoja na Ronaldo de Assis Moreira, wengi tukizoea kumuita Ronaldinho Gaucho. Kwa hiyo Ronaldo ameongeza tuzo nyingine kwenye kabati yake. Lakini naye nyota wa klabu ya FC Barcelona Lionel Messi La Pulga Atomica atakuwa anaukosa mchezo wa ligi ya Hispania siku ya Jumanne dhidi ya Eibar, akiendelea kuuguza maumivu ya kifundo cha mguu wake wa kulia. Katika taarifa ambayo ilitolewa na Barca hapo jana, inasema anaendelea na matibabu ya kifundo cha mguu wa kulia na anatarajia kujiunga na wenzake kabla ya Januari 3 mwaka ujao katika mchezo kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Huesca. Messi aliondoka nchini Hispania na kwenda kwao kule Rosario nchini Argentina kwa ndege binafsi Desemba 22 baada ya kuumia mguu kwenye mechi dhidi ya Real Valladolid. Na sasa nikujuze michezo ya NBA ambayo imemalizika. Oklahoma City Thunder wameweza kushinda kwa vikapu 109 dhidi ya vikapu 107 vya Charlotte, wakati Orlando Magic wakipata vikapu 130 dhidi ya vikapu 120 vya Washington Wizards. Philadelphia 76ers wameshinda kwa vikapu 109 dhidi ya vikapu 89 vya New York Knicks, wakati Indiana Pacers wakishinda kwa vikapu 125 dhidi ya vikapu 106 vya Chicago Bulls. San Antonio Spurs wameweza kushinda kwa vikapu 119 dhidi ya vikapu 114 vya Toronto, wakati Minnesota Timberwolves wakishinda kwa vikapu 116 dhidi ya vikapu 111 vya Utah Jazz. Sacramento Kings wamechomoza na ushindi wa vikapu 106 dhidi ya vikapu 103 vya San Phoenix Suns, wakati Dallas wakishinda kwa vikapu 124 dhidi ya vikapu 73 vya LA Clippers. Arteta miaka mingine mitano. Au vipi?
Tano tano.
Mitano kwa Arteta. Ehe.
Ligi imeanza jana.
Ligi imeanza jana.
Yes.
Na sasa moja kwa moja nikupeleke kwake Yves Bucyana na kukuletea makala ya mwisho wa mwaka kuangazia
Hujambo na karibu katika matukio muhimu ya jiri katika ulimwengu wa michezo mwaka 2020. Mwaka ulioshuhudia mashindano makubwa kama michezo ya Olimpiki ya Tokyo kuahirishwa, ligi na mashindano kadhaa kuchezwa bila mashabiki viwanjani, Yote hayo kutokana na janga la virusi vya korona. Kadhalika ulikuwa mwaka wa huzuni katika ulimwengu wa michezo kwa dunia kumpoteza nyota wa zamani wa Argentina Diego Armando Maradona aliyefariki dunia. Habari kubwa miongoni mwa zilizogonga vichwa vya magazeti katika michezo mwaka 2020 ni kifo cha nyota wa zamani wa kandanda Diego Armando Maradona aliyefariki dunia tarehe 25 mwezi Novemba akiwa na umri wa miaka 60. Kiungo huyo mshambuliaji wa Argentina awali mwezi Novemba alifanyiwa upasuaji wa ubongo ambao madaktari walimwambia ulifaulu.